Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu. Leo ningependa kuzungumza kuhusu statement aliyotoa ndugu yetu Hassan Joho. Kwanza ni muhimu sana sisi tutathmini kwa nini gavana wetu ameondoa ushuru wa miraa. Lazima tutathmini kwa sababu gani amelifanya hili jambo. Na pili, pia hakuna asiyejua kwamba miraa ni uchumi wa eneo la Meru. Na pia tufahamu kwamba miraa ni addiction. Na pia tufahamu kwamba miraa yanakuwa tu, wala si kitu ambacho kinataka ukulima, ni miti tu yanapanda kama kwenye msitu. Hili taka tulifahamu. Kwa hivyo ndugu zangu, kwanza ningependa tuisikize hii clip ya video ambayo walipokuwa wafanya kampeni zao wakiwa Meru huko, wazungumza kuhusu habari ya miraa. Kwa hivyo tusikizeni, kisha tutayazungumza kuhusu miraa inavyoleta pesa kwa watu, kwa Wameru. Haitunufaishi sisi. Isikizeni hii clip.
Haya, Meru oye! Meru mambo! Muko ngangari? Muko tayari? Mimi leo nimetembea hapa na kwa mara ya kwanza nimebeba miraa kutoka kwa mti mpaka kwa mkono yangu. Na mimi nimesikiza baba vile ameongea. Anasema yeye akiwa rais atafungua milango ya kupeleka miraa Somalia, Somaliland. Atafungua milango ya kupeleka miraa DRC, si namna hiyo? Na mimi nasema kwa sababu mnatupokea vizuri, kuanzia leo ile miraa inaingia Mombasa hailipishwi ushuru tena.
Tunajua kwamba miraa inaleta pesa kila siku. Kila siku pesa zinapatikana kwenye miraa, na miraa ni biashara kubwa sana kwa Wameru. Kwa hivyo gavana wetu anaposema kwamba anapitisha hii ushuru kusiwe na ushuru, ni kumaliza, kwanza ni kumaliza vijana wetu wanaotumia haya miraa, kumaliza wazee wetu wanaotumia haya miraa na kadhalika. Hakuna asiyejua kwamba miraa imepigwa marufuku katika bara la Ulaya. Na tutambua kwamba miraa ni narcotic drug ambayo si kitu kizuri. Mpaka maeneo mengine ya Afrika pia kwamba miraa imepigwa marufuku. Na pia tufahamu katika kaunti nyingine ambazo ziko maeneo ya Kenya pia wanapiga marufuku mambo kama haya ya miraa. Lakini waje leo ndugu yetu ayape nguvu mambo ya miraa. Haya ni mambo mengine ya kusikitisha. Ndio pale tukasema ODM haifai na kinara wake pia hafai. Bila shaka pia tutambua kwamba watu wa maeneo ya miraa wanataka haya miraa yaendelee, kwa sababu hili ni pato lao kubwa sana, na hili ndio pato la kuendesha maisha yao, hili ndio pato la kujitengeza wao, kufanya investment zao, ni kwa sababu miraa. Lakini kwetu sisi halina faida yote. Kwa hivyo anapozungumza mambo kama haya akiwa nje huko, haitunufaishi sisi, yanawanufaisha wao. Na pia tufahamu kwamba haya maeneo ya uzalishaji wa miraa ina population kubwa sana. Kwa hivyo itakuwa ni wazi kwamba wapigaji kura watakuwa ni wengi, na hii pia itakuwa ni kimoja katika njia ya Raila kutafuta kura, kwa sababu kule population ni kubwa. Kwa hivyo wao wako tayari kumaliza umma kwa njia yoyote. Mimi sikubali mambo kama haya. Huyu kinara wa ODM anataka kuwa rais, kwa hivyo haoni hasikii. Yeye lake kubwa ni kuhakikisha kwamba ni kuwaridhisha watu wa Meru ili nini apate yeye kura. Hajali huyu mtu. Mimi nitangulia kusema haya, hajali. Hajali wala hataki kujua. Na pia ukweli wa mambo ni kwamba huyu ndugu yetu Gavana Joho anafanya haya kwa maslahi yake, kwa sababu kipindi chake kimekwisha. Kwa hivyo ataka kuhakikisha bado atakuwa kwenye serikali. Haya itakuwa si sawa sawa, manake unapofanya kwa sababu maslahi yako unaumaliza umma. Kwa nini ukae ukafikiria mambo kama haya ndugu yetu? Pia wakati wa BBI alijaribu sana ili BBI ipite, ili nini awe naibu wa awe yeye atakuwa ni naibu waziri mkuu. Pia hili alikuwa. Kwa hivyo BBI pia imekufa na haya mengine pia yatakufa. Maanake mtu anakuja na nia mbaya kumaliza umma wetu, sisi hatukubali. Hatuzungumzi kwa ubaya, lakini tunasema haki si sawa mnavyofanya. Sasa matarajio makubwa sana ya ndugu yetu Hassan Joho ni kwamba yeye Anampigia debe Raila ili nini na yeye apate awe ni kama minister hivi, apawe cheo kikubwa, na isitoshe ili nini kuhakikisha kwamba watu wa Meru wamesikia kilio chake, ili nini Raila naye apawe aje upate urais. Hii ndio njama kubwa wanaoifanya, hakuna ndio yote nyingine, ni kujiangalia maslahi yao. Hakuna asiyejua kwamba Mombasa ni soko kubwa sana la uuzaji wa miraa katika Kenya nzima, kwa sababu watu Mombasa kwa ulevi wa miraa ndio kazi yao kubwa sana, baadhi ya watu wa Mombasa. Kwa hivyo yeye anahakikisha atakapiga debe kwa njia yoyote ile ili Raila apite tu, awe president na yeye apate cheo pale. Na kwa vile population ya Meru ni kubwa, hayo ndio yanatambulikana. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ufupi nasema nini? Nasema hivi kwamba ODM haiangazii umuhimu wa watu wa pwani. ODM haiangazii maslahi ya watu wa pwani. Hili ni jambo lazima mujue. Mwataka katika 2022 mjitokeze kwa wingi, watu wapige kura. Pia kwa hivi sasa watu waende wakajiandikishe kwa wingi. Hawa walisapoti BBI si kwa maslahi yetu. Hawa walisapoti SGR si kwa maslahi yetu. Hawa walisapoti ugavi wa pesa si kwa maslahi yetu, ni kwa maslahi yao wenyewe. Vitu vitatu hivi ambavyo ni muhimu, muhimu sana kwa watu wa pwani, hawa ndio wamevipinga. Kwa hivyo tujihadhari sana 2022. Na hivi sasa watu wajitokeze kwa wingi, waende wakajisajili kujiandikisha kura. Ni muhimu sana ndugu zangu. Kwa hivyo ndugu zangu, tusipoweka fahamu vizuri, tujue kwamba tutadhuriwa na tunajidhuru sisi wenyewe. Mambo mengine itakuwa tujitakia sisi wenyewe. Tuwaona wazi kwamba watu hawatutakii sisi la kheri, lakini sisi bado tuwafuata. Kwa hivyo jamani, nasema tena, nasisitiza, nasema watu wajitokeze kwa wingi, waende wakajisajili. Kwa hivyo ndugu zangu, suluhisho kubwa ni kutukua kura kwa wingi ili tujikomboe, ili tuwe na uongozi wetu wenyewe. Hii ndio itakuwa the only solution. Lakini tukiwa tutangojea kupawa hizi handout, tutarejea tena yale yale miaka 5 mingine itakayokuja. Ni lazima hivi sasa watu wafahamu umuhimu wa kupiga kura na kwa nini watu wataka kupiga kura, yana malengo gani. Hii ni civic education. Kwa hivyo watu waanze kutoka mitaani, door to door, wende wakajulishane, wakaambiane kwamba jamani, kuna umuhimu wa kwenda kupiga kura, kwa sababu hivi sasa Old Town wenyewe ina viteje vingi sana pa mahali pa kwenda kujiandikisha kupiga kura. Kwa hivyo kura yetu ndio silaha yetu. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi sana. Na mwisho ningependa kusema kwamba lazima tuweni macho, tuweni macho, tuangalie mambo yanavyokwenda. Ni hayo tu.